Kifo cha aliyekuwa kiongozi mkuu wa 49 wa madhehebu ya Shia Ismailia na mwanzilishi wa mtandao wa maendeleo wa Aga Khan AKDN, Mtukufu Aga Khan Karim Al-Hussaini Aga Khan wa 4, ambaye alifariki dunia Februari 4 mwaka huu jijini Lisbon, Ureno. Huko mjini Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amefika katika msikiti mkuu wa Jamaat Shia Ismailia kusaini kitabu cha maombolezo na kushiriki na waumini ibada maalum ya kumwombea kiongozi huyo ambaye anatarajiwa kuzikwa kesho. Kutoka Tabora, mwanahabari wetu Pendo Salu ameandaa taarifa ifuatayo.
Paul Chacha amesema Imam Karim Al-Hussaini Aga Khan ni kiongozi ambaye atakumbukwa kwa mengi, hususan kwa nchi za bara la Asia na Afrika ambapo wamenufaika na miradi mbalimbali ya elimu, afya na shughuli nyingine zinazoimarisha ustawi wa maisha ya binadamu ulimwenguni.
Tutakumbuka kwa mengi mazuri, kwa sababu ukiangalia hospitali zote za Aga Khan zinatokana na dhehebu hilo au zinatokana na mkono wake kama yeye msimamizi mkuu. Na kwa haraka haraka ukifuatilia hata mapato yote yaliyokuwa yanapatikana kutokana na hospitali kama hizo zinaenda kwenye charity, haweki mfukoni wala hawagani. Naona ni katika kusaidia, lakini nyinyi ni mashahidi, mnaona hata shughuli nyingi ambazo wanakuwa wakizifanya, wakifadhili na vitu vingine kama hivyo. Kikweli kama serikali tutamkumbuka kwa mema.
Baadhi ya waumini ambao wamejitokeza kwenye ibada hiyo wameeleza walivyoguswa na msiba huo.
Pale ambapo duniani janga lilipokuwa linatokea, iwe bara la Afrika, iwe bara la Asia au popote pale, yeye alikuwa mtu wa kwanza kupeleka misaada ya kibinadamu, na yote amefanya haya kupitia network yake inaitwa AKDN, maana yake ni Aga Khan Development Network.
Kwa yote ambayo alikuwa anatendea kwa mazuri, alikuwa anatuonyesha kwamba jaribu kwa kuleta watoto wenu kwenye mafundisho ya dini, shule kuwasomesha.
Imamu Karim Al-Hussaini Aga Khan wa 4 amefariki akiwa na umri wa miaka 88. Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.